Tatizo nini au kwa nini? Utapata jawabu, utaelewa. Ukielewa, utaona njia gani ya kupita au njia bora ni ipi ili uwe imara kwenye safari ya maisha yako. Hili ni jambo zuri sana na mtu makini ni yule anayekubali kusikiliza na kuona anawezaje kukabiliana vyema na kile kinachotokea kwa njia njema, kwa njia nzuri, ili ufikie katika lengo ambalo unakusudia au unataka kulikaribia katika safari yako ya maisha. Wakati mwingine unaweza ukawasiliana nami kupitia 0752819047 au 0713646691. Nimechukua ahadi hiyo kwa mama huyu kumwambia nitajitahidi, ikiwezekana tumpate anaostahiki kuulizwa, tumuulize ni kwa nini na ni kwa sababu gani. Kwa nini isiwe huru mtu akaona kinachostahiki kutumia kama anavyohangaika kutokana na maarifa yake kutafuta anachokipata kwa jasho lake, anaamua kutumia kinachostahiki kwa mapenzi yake. Kwa nini kitu fulani lazima awe mtu fulani au kitu fulani au mwongozo kutoka sehemu fulani, kwenye kwingine kote haupo? Ni kwa sababu gani za msingi zinampelekea mtu sehemu nyingine awe huru, lakini sehemu nyingine asiwe huru? Kwa nini taarifa zake ziwe zimerekodiwa na popote atakapokuwa akiweka alama ya kidole inamtambulisha au watu wanajua kuwa huyu ni positive? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini isiwe hivyo kwa magonjwa mengine? Kwa nini iwe hivyo kwa ugonjwa huo, wakati ugonjwa ni ugonjwa na ukosefu wa kinga dawa yake ni kuimarisha kinga kwa kula chakula bora au dawa ya 4A9 inaweza kufanya mwili wako kuwa madhubuti na ukaondokana na utapiamlo ukawa madhubuti katika safari yako ya maisha. Kwa nini hilo lisiwepo? Kwa nini lije lingine ambalo lina dhiki kubwa kwa watu na watu wanaishi katika changamoto kubwa zaidi? Na mantiki ya kuuliza hivyo ni kuona ukitembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, unashuhudia watu tofauti tofauti wakieleza changamoto walizokutana nazo kwenye safari ya maisha yao na wakakosa suluhisho. Ukitizama ni kwa sababu ya miongozo tu, hakuna sababu ya maana. Ingelikuwa T.R.Msigwa si angeonesha jitihada zake za kuwasaidia ndugu zake waliokuwa ndani ya bara la Afrika, hususan Tanzania. Unajiuliza watu hawa wangepata jawabu kutoka wapi? Unajiuliza ingelikuwa mamlaka husika haijatoa fursa ya kusajili na kuzitambua na kuweka utaratibu unaonesha kitu bora ni kipi, kitu hichi sio bora, kitu hichi tumekikubali, kitu hichi hatujakikubali. Unajiuliza watu wa namna hii katika takriban miaka 40 watu wanasumbuliwa na matatizo, wangekuwa ni wageni wa nani? Suluhisho lao lingekuwa lipi? Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja, ananiambia ana miaka 40 sasa na moja, hajapata mtoto. Unafikiri inamuuma kiasi gani kuwa mtoto ndo mtu wako wa karibu au ndio rafiki yako? Kama mwanamke mwenzake, mtoto wake wa kike atakuwa ni rafiki yake zaidi. Anaumia kiasi gani kuona ndani ya miaka 40 yote hajapata mtoto, kisa mistari miwili? Sababu changamoto zinatokana na mistari miwili. Unafikiri anaumia kwa kiwango gani katika kipindi chote hicho? Na kwa nini tunakuwa na hali yote hiyo? Ni kwa sababu gani na ni kwa nini? Vipi wewe unabadilishaje mawazo hayo, mitazamo hiyo, ili mtu awe huru kuchagua kinachostahiki kwake bora, ili akitumie kama anavyohangaika kutafuta riziki kwa nguvu zake, kwa maarifa zake. Anaamua leo ale maharagi, kesho ale ugali, kesho ale mchele, Ni kutokana na mapenzi yake na alichokuwa nacho ndani ya mkono wake. Kwa nini huko umpangii, unampangia sehemu nyingine? Ni swali la kujiuliza, lakini haitoshi kujiuliza, inatosha kumuuliza anaostahiki kuulizwa juu ya jambo hilo, ili watu wapate jibu lionekane kama ni jibu bora au lionekane kama jibu si bora. Katika safari ya maisha hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Wajibu ni kuchukua hatua madhubuti na kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika safari ya maisha.